Bana, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni na yakasikilizwa freshi kabisa. Hii hapa inathibitishwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Wakazi pamoja na huyu hapa ni msanii wa Bongo Flava Tanzania. Huyu ni msanii wa Bongo Hip Hop. Najua hata Bongo Hip Hop ni kind of Bongo Flava kwa sababu unapokuwa unazungumzia Bongo Flava unazungumzia radha za kibongo. Sasa Bongo Hip Hop na yenyewe ndio hivyo bwana. Sasa yeye binafsi bana amethibitisha kauli ya utoaji wa maoni kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii hapa ni mara baada ya meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale kuandika ujumbe mrefu sana akimsifia Diamond Platnumz na akielezea namna gani ambavyo wimbo wake mpya wa Zuwena unavyofanya poa zaidi na siri zake nyuma ya pazia na nini. Sasa Wakazi binafsi amekuja kupindua kauli kwa kusema kwamba Zuwena sio wimbo mkali. Sasa kwa nini kasema hivyo? Hebu kwanza nianze kukupa kisa ilikuwaje mpaka kauli ya Wakazi ikaja ikatoka. Issue ilianza ni kwamba Mkubwa Fella, hapana, kwa maana ya Babu Tale, huyu ni meneja wa Diamond. Babu Tale bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba wimbo wa Zuwena una kick sana hivi sasa barani Afrika. Lakini pia anasema kwamba wimbo wa Zuwena ni wimbo ambao waliutoa miaka 4, yani kwamba ilitakiwa ngoma itoke miaka 4 iliyopita. Kwa Diamond Platnumz tokea aandike huu wimbo na tokea alivyoingia studioni na kurekodi, ni miaka 4 imekwisha kupita. Unaona, Diamond alitaka hiyo ngoma iendelee kukaa, lakini Babu Tale yeye alitaka hiyo ngoma iwe imetoka kitambo sana. Unaona bana, kwa sababu alikuwa anahofia kwamba inawezekana wimbo ukatoka kwenye chache, yani kipindi ambacho anakuja kutoa isiwe ni kipindi ambacho una kiki sana. Kwa hiyo akawa na hofu na akawa anataka design kama Diamond Platnumz autoe kwa kipindi kile pale, lakini Diamond mwenyewe akawa ameweka msimamo kwamba hii ngoma bana, muda wake bado. Ilivyofika mwaka huu hapa 2023, Diamond akamfuata bosi wake na kumwambia kwamba bana, ile ngoma ambayo ilitakiwa tutoe miaka 4 iliyopita, huu ndo mwaka wake. Ikawa imetoka, na hivi sasa kwa mujibu wa Babu Tale akawa anasema kwamba watu wamepokea fresh na una kiki, lakini Wakazi mwenyewe ndo akaja akasema kwamba oya, wa wimbo hapana, ni wimbo mzuri lakini sio hit ya dunia hiyo, wala sio hit ya Afrika, hiyo ni hit ya East Africa, kwa maana ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Unaona bana. Yeye akawa anasema kwamba hiyo ngoma sio kubwa sana, kwa sababu ukisema ni kubwa, mbona kwenye charts kubwa za nchi nyingine kama Congo, Ghana, South Africa, Nigeria na mataifa mengine hatusikii kabisa. Sasa unasemaje huo ni wimbo mkubwa? Sasa kwenye comment pale alikuja kumjibu kwa namna hiyo hapo, akamwambia kwamba oya, ni mkubwa Afrika huu eti nadhani ni mkubwa Afrika Mashariki tu, sema wimbo mzuri, haupo top 20 za other big African markets, Nigeria, Ghana, Congo, South Africa and etc. Nadhani tunahitaji hujui. Unaona eh? Nadhani tunahitaji hujui why. Tupate muda tuyajenge haya. Akamtagi moja kwa moja Babu Tale kwa maana kwamba hakwepeshi, halembeshi na kitu ambacho anakizungumza na kimaanisha. Ila nilichofurahi ni kwamba Wakazi kakubali kwamba ngoma ya Diamond Zuwena ni kali, lakini yeye design kama fact yake nyingine ikaja kwamba tukisema ina kick sana nje ya Afrika Mashariki ni uongo, kwa sababu kwenye zile top 20 za media kubwa haionekani. Unaona bana, kwa ndo hivyo design kama Wakazi yeye akawa amefunguka hayo hapo. Ni maoni ya Wakazi hayo. Sasa we binafsi unasemaje kwanza kuhusiana na ngoma ya Diamond Platnumz Zuwena, lakini pia unazungumzaje kuhusiana na mtizamo wa Wakazi kusema hii ngoma sio kubwa kwa upande wa Afrika, ila ni kubwa tu kwa Tanzania na Afrika Mashariki. Babu Tale naye pia unazungumzaje mtizamo wake kwamba hii ngoma imetoka miaka 4? Drop a comment hapo chini, alafu mimi nitaipitia baadaye. Usisahau pia kulike, kushare hii post iweze kufikia watu wengi, lakini pia issue ya msingi ni kubonyeza neno subscribe hapo chini na kwa kuleta someka subscribed, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa pindi tu ambapo Umela Media tunakuwa tumeziweka, ili mambo yawe super super. Kumbuka entertainment, sport, social affairs na vitu vingine, hapa ndio nyumbani na unakuwa unavipata kwa wakati na kwa ubora zaidi.